Unatazama Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV.
Firdaus TV.
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Wakati wa Mungu ndio wakati.
Mtazamaji wa Firdaus TV, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Mtazamaji wa Firdaus TV, Firdaus Dua Center hapa, kilio chetu kikubwa tunakipeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema ya Rabbi takabal dua, ya Rabbi takabal dua, na tunaye mzee wetu hapa ambaye ametutembelea mapema hii leo. Mzee, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Njema kabisa.
Mzee, jua kali, jua linawaka, lakini tumekuona leo umekuja kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Huwa ni kawaida yako kuja mara kwa mara au kuna kitu tu ambacho leo kimekusibu ukaona ngoja niende kwa Sheikh Sharif Firdaus niongee na maneno mawili matatu?
Nakuja ndio maana nikatambua hapa kuna kituo cha Firdaus.
Huwa unakuja.
Huwa nakuja naona, ndio maana nikakujua hapa kuna kituo cha Firdaus.
Habari zake umeanza kuzipata mwaka gani au muda gani? Una muda gani tangu umjue?
Si muda mrefu, ina maana kwenye mwezi wa 12 ndo nianza kusikia habari zake, na mimi nikatamani kuja kuona mwenyewe kwa macho na kusikia yale yanayozungumzwa.
Huwa anatoa mafuta, anatoa pia maji ambayo yanaitwa Fatul Jasad. Wewe ushawahi kuchukua chochote kitu kati ya hivyo?
Nishawahi kuchukua kwa uchache, lakini kwa uchache mno, kwa sababu kutokana na uwezo mdogo basi nimechukua, lakini kwa uchache,
Kwa uchache. Kutokana na uwezo mdogo unachukua kama sawa, unachukua kwa uchache kutokana na uwezo mdogo.
kwa uchache.
Pia kuna kuaga na nyungu hapa. Nyungu ushawahi kupata?
Bado hiyo sijapata bado.
Bado hujapata.
Sijatokea kwenye muda huo labda.
Leo umekuja na lipi hapa kwa Sheikh Sharif Firdaus?
Nimekuja tu kuona kwamba nimepata mkanganyiko nyumbani kwangu, nikaona kuna kitu ambacho sikielewi, nikaamua nilete kwa Sheikh Firdaus.
Umeona kuna haja ya kuja. Mkanganyiko kwa maana ya familia au mkanganyiko kwa maana huu?
Ina maana niliona kitu ambacho sikitambui kwenye akili yangu, nikaona ujuzi akili yangu mimi imeishia hapa, nisogee kwenye uwezo mkubwa zaidi, nikajue nini kilichokuwa kinajiri kwenye hiki.
Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ni kijana mdogo sana, na wewe umesema uwezo wako umeishia hapo, ukaona uende kwa kijana Sheikh Sharif Firdaus. Umeona kitu gani cha ziada?
Sheikh Sharifu asingeitwa Sheikh Sharifu, maana yake kawezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anayewezeshwa apingiki. Kwa mwenye akili yoyote aliyekuwa mwenye kuwezeshwa huwezi ukampinga, kwa sababu anawezeshwa huyu aliyewezeshwa mwanadamu kama wanadamu wengine, lakini Allah akamchagua akasema, wewe nakuwezesha kwa namna moja au nyingine.
Au nyingine ndio.
Sasa wewe huwezi ukampinga huyo aliyewezeshwa na Allah.
Umezungumza kitu kimoja kinaitwa mkanganyiko. Huo mkanganyiko wa aina gani? Mambo ya kifamilia au mkanganyiko wa aina gani? Hebu tujuze juze ili mradi
Nimepata mshangao wa kuwa kuna kitu nilichokiona ambacho sina uelewa nacho, sio wale familia yangu wala sio mimi, sielewi, sikielewi.
uelewe.
No.
Kitu kwa maana kitu cha aina gani labda?
Kitu cha mbona unanishangaza, unanirudisha rudisha nyuma.
Tunataka watu wajue kwamba kuna kitu sawa umekuja nacho. Hicho kitu ambacho ulichokuja nacho ndio watu wanataka wakione.
Ina maana nimeona chupa ndani ya chupa, chupa iko ndani ya chupa.
Ndio. Ya chupa. Chupa iko ndani ya chupa.
Kwa ufahamu wangu, upeo wangu umeshindwa kuona kwamba chupa vipi iwe ndani ya chupa, inaingia ingia vipi?
Ndio. Ndio. Mara ya ngapi unaona tukio kama hilo nyumbani kwako?
Ndio mara ya kwanza hiyo.
Ndio mara ya kwanza.
Ingekuwa mara nyingi basi maana yake nadhani ningepata mazoezi au uzoefu wa kuona vitu kama hivyo visingenibabaisha.
Unahisi ni nini kwa hisia zako? Mambo ya kichawi, mambo ya kijini au mambo ya aina gani unahisi?
Hisia zinashindwa kuelewa, isipokuwa nimeona imekiuka ile chupa juu yake, ndani ya akili yangu imenikiuka. Ina maana akili iko chini, chupa iko juu zaidi, nimeshindwa uelewa.
Umemletea shehe?
Ndio kisa ambacho nikasafiri kuleta kwa mwenye uwezo mkubwa zaidi ya mimi.
Na umekuja nayo? Wakugundua, sawa. Umekuja nayo hiyo chupa?
Maana yake ipo.
Sawa, kwa mujibu wa watazamaji wetu wa Firdaus TV wanahitaji kuona hiyo chupa ni aina gani na hiyo chupa kweli ipo na ikoje ikoje. Unaweza ukatunyanyulia ukawaona?
Kunyanyua ndo sinyanyui mimi, hiyo sinyanyui kwa sababu ninaiogopa.
Kunyanyua? Kunyanyua unyanyui kwa sababu unaiogopa.
Sio naiogopa, sina upeo nayo kitu gani?
Anasema mzee, anasema kunyanyua hanyanyui kwa sababu anaiogopa hiyo chupa.
Nina itafanya nini?
Kwa hiyo tumsaidie kunyanyua ili mradi watazamaji wetu pia watazame, waangalie ni chupa ya aina gani. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hii hapa.
Sasa hiyo Chupa ya ndani inaonekanaje? Maana simekwambia chupa ndani ya chupa.
Kumbe kuna chupa nyingine ndani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba mzito.
Ina maana ndo ukude uangalie kwamba uivue humo uangalie chupa.
Naam, mtazamaji, angalia vizuri vitu hivyo ambavyo watu wanatesana, watu wanaumizana kwa mambo kama haya ambayo mzee wetu ameileta hapa kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Ameleta kitu kama hichi kuja kumuonesha Sheikh Sharif Firdaus, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akatafsiri vitu kama hivi ni vitu vya aina gani, kwa sababu ameshasaidia watu wengi sana walioteswa na mambo ya kichawi, walioteswa na mambo ya kishirikina, mambo ya kijini, walioteswa na mambo tofauti tofauti. Na vitu kama hivi vinatokea huko mtaani, watu huwa wanakutana navyo sana, na ni vitu ambavyo sio vizuri, ni vitu ambavyo ni binadamu kwa binadamu wanatesana kibiashara, ki mambo tofauti tofauti, kikazi na mambo mengine, na kitu ambacho tunakuonyesha hapo kwenye kiganja chako ulipokuwepo, kama ni nyumbani, kama ni kazini, kama ni popote. Ukiendelea kufuatilia chaneli yetu kubwa sana ya Firdaus TV utaona mambo mengi sana, utaona mambo mengi sana, na vile ambavyo Sheikh Sharifu ziara zake zote huwa anawasaidia watu, huwa anawasaidia watu kwa sadaka kidogo, au kama hauna kabisa basi unakaribisha kwenye dua katika kituo chake, katika zawia yake hapa Kongowe kwa Mkorea. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea Firdaus TV. Asante sana.
Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.